Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Krista Yasinta Kayombo, mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Dodoma. Je, unalea mtoto wako au unamtunza? Kulea na kutunza ni vitu viwili tofauti. Kutunza ni kumpa mahitaji ya msingi kama chakula, malazi, elimu na vitu kama hivyo. Lakini kulea ni zaidi ya kutunza. Kulea inahusisha swala zima la ni nini unachopanda kwenye akili au kwenye ubongo wa mtoto wako. Ni namna gani unavyomtengeneza mtoto wako aweze kujitegemea na kuishi maisha yake binafsi bila uwepo wako. Kulea ni namna ya kumfanya mtoto wako popote atakapoenda watu wamtafsiri kwa mtazamo chanya kwamba kweli mtoto huyu anafahamu nini anafanya. Lakini kulea kunahusisha swala zima la kumfanya mtoto wako aweze kuishi pindi utakapokuwa haupo duniani. Mtengeneze mtoto ukiamini kwamba mwakani unaweza ukafa, mwakani unaweza usiwepo duniani. Ukiishi na mtoto kama vile unaishi naye miaka yote, inafika sehemu hata mtoto wako anataka kuolewa, unahisi kama hawezi kujitegemea, unamuona kama bado hajiwezi. Manake hapo mtakuwa umeshindwa kwenye swala zima la malezi. Malezi yanahusisha ni nini unaenda kukipanda kwenye akili ya mtoto, na hicho ndicho kitakachoenda kutengeneza sauti ya ndani ya mtoto wako, ambapo sauti hiyo atakuwa anaitii na kuisikiliza kwenye maisha yake. Unapanda sauti gani? Unaweka nini kwa kutumia milango yake ya fahamu anapoona, kusikia, kunusa na kuhisi namna yoyote kitu chochote kwenye maisha yake kutoka kwako mzazi au mlezi, ndicho kinaingia, ni mbegu inaenda kupandwa kwenye akili yake, na hiyo inaenda kutengeneza sauti. Sauti hii inaweza kuwa njema kama ulipanda vitu vyema, vitu vizuri, vitu vyenye mtazamo chanya, lakini sauti itakuwa ni mbaya kama ulipanda vitu vibaya vyenye mtazamo hasi kwenye akili yake. Hivyo basi, mzazi, panda mbegu ambayo inaenda kuipanda sauti ambayo ataisikiliza na watu wataona kupitia maneno yake na matendo yake kwenye maisha ya huyu mtoto, kwa sababu ya ile mbegu njema uliyoipanda ambapo inatengeneza sauti. Sauti hizi zinamuongoza mtu, hata kila mtu, hata wewe au mimi, tunayo sauti ndani yetu inayotuongoza, inakukemea ukitaka kufanya jambo zuri, inakukemea ukitaka kufanya jambo baya, inakukumbusha kufanya hiki. Wakati mwingine huwa tunasema ni malaika au ni Roho Mtakatifu, lakini kimsingi ni sauti ambayo wakati wa malezi yako ilipandwa ndani yako. Kwa hiyo hata wewe kuwa makini, unapanda sauti gani kwa mtoto wako hivi leo. Wazazi, tupunguze kuwachanganya watoto. Tunawachanganya kwa sauti tofauti tofauti. Mzazi, unaweza ukawa unamwambia mtoto usifanye jambo fulani, wakati huo wewe unafanya. Unamwambia mtoto usitukane, wakati wewe unatukana. Unamwambia mtoto usimpige mwenzio, lakini wewe unapiga. Unamwambia mtoto usivae nguo fupi, wakati wewe unavaa nguo fupi. Unamchanganya mtoto. Mtoto anazaliwa akiwa hajui chochote, anategemea kile ambacho wewe unapanda, kile ambacho wewe unamwambia. Sasa mimi nasema wazazi, tupunguze kuwachanganya watoto. Kama unafanya mema, basi ishi ukiyatenda mema, lakini usiishi unafanya mabaya. Mtoto unamfundisha mema, anakuwa haelewi afanye lipi. Lakini kulea kunahusisha swala zima la kumpuuza mtoto na kumdekeza mtoto. Haya mambo mawili yana msingi sana. Mpuuze mtoto pale anapofanya jambo lisilokuwa jema, na hiyo ndiyo namna ya kumwadhibu mtoto. Mtoto haadhibiwi kwa fimbo, mtoto anaadhibiwa kwa kupuuzwa. Pale anapokuja au umeona amefanya jambo sio zuri, usimuunge mkono, hapo utakuwa umempuuza. Anapoona hujamuunga mkono, anatambua kwamba ili jambo sio zuri. Lakini mtoto analelewa kwa namna ya kumpongeza anapofanya jambo zuri. Ukimpongeza atajua kwamba hapa nimefanya jambo zuri, natakiwa niendelee kulifanya. Kuna watu wanawapongeza watoto wakati wa graduation, anapohitimu huwa unapongeza nini? Usimpongeze mtoto kwenye graduation, maana yake atashindwa kutofautisha kwamba kumbe hata nikipata division 0 nitapongezwa, watu watapika chakula, wataniletea na zawadi, watanivisha mataji. Nikipata 4, nikipata 3 ni vile vile. Watakuja wazazi, baba na mama, watafurahi, wataita ndugu jamaa na marafiki, watashona na sare, watapika chakula, watanipa na keki. Mpongeze mtoto na kumfanyia sherehe na kumpa zawadi wakati wa matokeo yake. Ukimpongeza graduation tu siku ya mahafali, amefanya nini? Umejua alichofanya, umejua alichovuna, unapongeza nini? Tunataka matokeo yake mazuri, ndio mpongeze. Amepata 1 ya single digit, 2 basi mpongeze, 3 utampongeza kwa kiasi chake.
Ili ajue kwamba kumbe ninapofanya vizuri baba na mama wao wanafurahi, wanaita ndugu jamaa na marafiki, wanasherekea kwa sababu nimefaulu vizuri. Lakini mzazi au mlezi, kama umebahatika kupata mtoto, mpe mtoto nafasi ya kwanza, mpe mtoto kipaumbele. Usichanganye hasira za mapenzi na malezi ya watoto. Usichukue maamuzi ya kujitenga kuishi na mwanao eti kwa sababu tu ya hasira ya mapenzi, kwa sababu mume wako amekutenda au kwa sababu mke wako amekuudhi, ukathubutu sasa kuishi maisha ya tofauti, mtoto anaishi bila baba au mtoto akaishi bila mama kwa sababu tu aidha baba au mama mmoja amechiti au amechepuka. Hapana. Tukumbuke mtoto ana thamani, mtoto ni zaidi ya mahusiano, mtoto ni zaidi ya dhahabu. Kwa hiyo tuepuke kuachana, na kama basi unafika sehemu kweli unasema unaachana, tukumbuke hata dini zote zinakataa, kwa Wakristo na Waislamu zinakataa talaka. Lakini basi kama mazingira yamebidi hivyo, basi hakikisha unampa kipaumbele mtoto wako asiishi maisha ya kukukosa wewe mzazi, kumkosa baba au kumkosa mama. Mtoto huyo akimkosa mzazi mmoja atapitia changamoto ya afya ya akili ambayo itaathiri, na hiyo mbegu utakayokuwa umepanda kama nilivyosema itatengeneza sauti ya ndani ambapo itashindwa kuendesha maisha yake. Atakuwa ni mtoto mwenye kulaumu maisha yake yote, ni mtoto mwenye kunungunika. Hata kama atashindwa kitu fulani kwenye maisha yake, atalaumu kwamba ni kwa sababu niliachwa na baba au ni kwa sababu niliachwa na mama. Baba na mama, usiwe sehemu ya mtoto wako kukulaumu kwenye maisha yake.